Nenda piga kura, alafu rudi nyumbani kwako. Kaa na mkeo, kaa na mmeo, kaa na watoto wako, kaa na ndugu zako. Uko peke yako, fungua TV angalia, subiri matokeo. Amani yetu ni ya thamani. Kwani hujasikia? Hujasikia kwamba kuna baadhi ya wanasiasa ambao tayari wanatangaza ghasia, wanahamasisha ghasia? Usikubali kauli zao. Wewe fuata utaratibu wa kulinda amani yako. Na nikwambia ukweli, Tanzania kuna amani, na siku ya uchaguzi kuna amani tele. Wala usitishwe na watu, amani tunayo. Na bahati nzuri pia tuna vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga vya kutosheleza, vimesimama imara. Hatujawahi kuwa na vyombo vya ulinzi ambavyo tuna majeshi imara yamejitosheleza. Kwa hiyo kama wale ambao wanaojidanganya wanaweza kusababisha uvunjifu wa amani kwao, mimi nakwambia ukweli kwa jina la Yesu, amani yetu ni ya thamani sana. Yesu akasema, amani niwapayo mimi si kama ulimwengu utupavyo. Amani tunayo, uhuru tunao, haki tunayo. Ndio maana leo hapa tunasalimiana. Amen. Tunasalimiana wote. Amen. Tunachanganyikana wote. Amen. Tunakula pamoja wote. Ni kwa sababu Tanzania tuna amani, tuna haki, tuna uhuru. Unataka amani gani zaidi ya tulionayo? Unataka uhuru gani zaidi ya huu? Unataka haki gani zaidi ya hii tulionayo? Vijana wenzangu, Biblia imeandikwa, amani ni tunda la Roho. Amani ni tunda la Roho. Amani ni tunda la Roho. Tuienzi amani yetu. Kuna baadhi ya wanasiasa wameshaoa familia zao hapa Tanzania, mama yake, baba yake, watoto wake, wake zake wote wamebakia wao, wanasema jamani, tufanye fujo, tukubali tufanye fujo. Lakini imeandikwa, apandacho mtu ndicho ambacho anastahili kukivuna. Ukipanda maembe hautavuna dagaa, dagaa zipandwe kwanza. Ukipanda maji hautavuna. Kile unachopanda utakivuna. Kama wewe uko mahali hapa ni mhalifu, ni mtu mbaya, nakwambia kwamba neno la Mungu limeandikwa, acha ubaya wako kaishi. Kama wewe ni mwizi, ni jambazi, ni tapeli, wauzaji madawa ya kulevya, acha ili ukaishi. Vyombo vya ulinzi na usalama vipo kwa ajili moja tu, kudhibiti wewe. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Unaona hata sadaka leo mmenuna kusapoti, sababu injili ya mwelewelewe. Mtanielewa tu taratibu, ndio mwendo. Mtanielewa tu. Mtanielewa tu. Sema amen. Mtanielewa tu. Yaani leo mtanielewa tu. Yaani mtake msitake, mtanielewa tu. Amani ni ya thamani kuliko kitu chochote kile. Mama umenielewa? Mama umenielewa? Barikiwa sana. Vijana wenzangu mmenielewa? Amani ipitayo mambo yote itaenda nenu. Tanzania ni nchi ya amani. Tanzania ni nchi huru. Tanzania tunayo haki. Ndio maana leo tunaimba, tunahubiri, tunacheza, tunakaruka. Ni kwa sababu tunayo amani, ni kwa sababu tuna uhuru, ni kwa sababu nchi yetu ina haki. Tumishi wa Mungu, punga mkono namna hii. Barikiwa sana na usiondoke ili uingie shambani. Yesu akasema, amani niwapayo mimi si kama ulimwengu. Yesu alituachia amani. Kwa tuienzi amani yetu, amani ya msingi. Ukishapiga kura yako wewe ondoka, nenda nyumbani kwako, kaa na mkeo, kaa na watoto wako, kaa na mmeo, relax, kula maisha na familia yako. Subiri vyombo husika vyenye mamlaka vikutangazia nani aliyeshinda. Na bahati nzuri Nchi yetu hii tulio nao haijawahi kutuambia kwamba tumchague nani. Wewe mwenyewe unaenda sanduku la kura pale, unamchagua unayemtaka mwenyewe. Hakuna mtu ambaye atakusimamia atakuambia bwana mchague huyu. Wewe mwenyewe unaenda, huo ndio uhuru, hiyo ndio haki. Unataka uhuru gani zaidi ya huo? Eti unataka nini? Kitendo tu mama cha kuambiwa kwamba chagua mwenyewe, huo ni uhuru tosha. Kitendo ambacho cha kuambiwa Mtanzania una haki ya kuishi popote Tanzania. Wewe unataka nini tena? Haki gani nyingine? Sikiliza, leo Nigeria wanalia, Nigeria wanalia, Iraki wanalia. Hebu angalia tu hapa hapa kwa Gaddafi wanalia. Wapendwa, amani ni tunda la Roho. Kwa kusema hayo, naitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo. Hebu sema Komando Mashimo. Hebu ukilitaja jina Komando Mashimo, hebu litaje kwa mapozi kidogo. Kwa mapozi kidogo. Sema nabii wa taifa Komando Mashimo. Haleluya. Nimebarikiwa na Bwana. Yuko Bwana mabwana aliyemfanya mambo yote. Ameniheshimisha. Itunze amani, amani inaokoa. Amani. Yaani imani yako mpendwa, ndio maana hapa kuna watu imani yangu haiwasaidii. Uongo jamani, uongo. Kuna imani yangu haiwasaidii chochote. Wala waitaki hata kusikia. Na kuna wengine hata mimi imani zao, lakini kwa sababu ya uhuru ndio maana hubiri Injili. Kwa sababu ya uhuru, mtumishi wa Mungu, moja kwa moja gawa kabisa vitabu. Moja kwa moja anza kugawa, wape bure, kila mtu mpe bure, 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 bure. Bure kabisa. Anzia kule moja.